Tuelekee Kenya ambapo wafanyabiashara kutoka sekta ya uchumi mjini Mombasa wanalalamikia kuharibika kwa biashara zao kutokana na ujio wa reli ya kisasa ya mwendo wa wastani SGR. Hii ni baada ya serikali kutoa agizo la kusafirishwa mizigo yote kutoka bandarini Mombasa hadi Nairobi kwa kutumia reli ya SGR na kupiga marufuku usafirishaji wa kutumia matrekta kwa ajili ama matrela kwa ajili ya barabara. Mwanahabari wetu wa Mombasa Salma Muhammad anaripoti.
Leo ni Jumatatu ya tatu, madereva na wamiliki wa malori ya kubeba mizigo wanaandamana wakilalamikia hatua ya serikali ambayo wanadai imewaharibia biashara. Pamoja na wanaharakati kutoka mashirika mbalimbali, waandamanaji walitatiza shughuli za uchukuzi. Shinikizo lao kuu ni kufutiliwa mbali kwa agizo hilo wanalodai linaua uchumi wa Mombasa.
Na kiini hasa cha kutuharibia sisi kazi hapa Mombasa kama clearing agents, kama transporters, kama all kind of businesses in Mombasa zimeharibika kwa sababu ya kitu kimoja tu, monopoly ya kutumia SGR.
Kwa muda mrefu wateja wametegemea malori ya masafa marefu kubeba mizigo, zaidi ya madereva 15,000 wakipata ajira. Mnamo Agosti, Wizara ya Uchukuzi Kenya iliamrisha kusafirishwa mizigo yote kutoka bandarini hadi Nairobi kwa njia ya SGR, japo agizo hilo lilifutiliwa mbali siku kadhaa baadaye. Madereva hao wanasema bado agizo hilo linatekelezwa.
Ni lazima tupunguze wakati wa kusafirisha hiyo mizigo na ni lazima gharama iende chini.
Pamoja na mpiga picha wa VOA tumetembelea kitongoji cha Jomvu Mombasa, sehemu ambayo ni maskani kubwa ya madereva hawa. Hapa malori mengi ya kubeba mizigo yameegeshwa. Madereva na wasaidizi wao maarufu taniboi wakiwa pembeni kwenye vikao wakiwazia nini la kufanya. Ni dhahir kazi imepungua. Chuti Jibril, raia wa Rwanda, ni dereva wa masafa marefu, anasema maisha yamekuwa magumu.
Hapa kwa hii SGR imetuharibia vitu vingi. Kwa sababu gani? Zamani tulikuwa tunakuja na gunia la viazi, tunakuja na makaa kidogo, nyumbani wanafurahia.
Wadau mbalimbali wanaisisitiza serikali kuwaruhusu wateja wa bandari kuchagua mfumo wanaopenda kusafirisha mizigo yao. Lakini serikali imekuwa na azma ya kuimarisha uchukuzi wa mizigo hiyo kupitia SGR.
People had bought trucks.
Wafanyabiashara walikuwa wamenunua malori, maana walijua wanasafirisha asilimia 95 ya mizigo. Sasa magari haya yaende wapi? Watu wamefutwa kazi, mabenki nayo yamechukua magari hayo.
Treni ya mwendo kasi SGR imekuwa na faida zake. Ajali barabarani zimepungua, usafiri wa abiria umerahisishwa, msongamano wa magari Mombasa ukiondolewa, huku uchukuzi wa makasha ukifanywa kuwa salama na haraka kufika jijini Nairobi. Kila siku takriban makasha 1,000 hukokotwa kutoka Mombasa hadi jijini Nairobi na treni 7. Wadau kadhaa wanapendekeza serikali kushughulikia mizigo inayokwenda katika mataifa jirani na kuwaachia wafanyabiashara mizigo inayosalia nchini Kenya. Madereva wanasisitiza kuendelea na migomo yao licha ya kuwepo mkutano kati ya wadau kutoka Mombasa na waziri wa uchukuzi James Macharia. Wanasiasa wa eneo hili wanahisi serikali inawahadaa. Salma Mohamed, VOA Mombasa.